Tunaendelea, tuko na mgeni hapa na alikuwa ameanza na chimbuko lake, alikuwa ameanza na chimbuko lake katika safari hii yake yote, alikuwa ameanza na chimbuko lake, na tutaendelea kumuuliza kwa maana tunaendelesha habari hizi, basi ataweza anza vizuri, atupe chimbuko lake, yeye ni wa kutoka wapi, ajaribu kutuelezea maeneo yale ambayo alizaliwa ndani, maana tulianza tu kiduchu kumuuliza, je, Tom Mandu ni nani? Basi pia ana nafasi nzuri, pia anaweza jieleza zaidi Tom Mandu ni nani. Asante sana, karibu Tom.
Yeah, vile nilitangulia kusema hapo mbeleni, Tom Mandu ni mzaliwa kutoka pale Western. Nimezaliwa mahali panaitwa Lunyenya, hapo ndipo nimezaliwa na nimesomea hapo hapo kwa shule ya chekechea hadi shule ya darasa la nane ambayo ni Mbale Primary School, na mwishowe nikakuja hapo Nairobi nikaingia katika kidato cha kwanza Shauri Moyo Secondary na nikamalizia hapo. Alafu mwaka wa 2008 Mungu akanijalia au nikapata mwito wa kuanza kutumika katika madhabahu. Kwa hivyo 2008 nikaingia pale Bible College na nikapata kuhitimu na cheti cha diploma katika Bible, na that was 2011, na 2011 nikaanza huduma pale Itegero chini ya Askofu John Irangi, na huduma huo tumeufanya kwa huo mwaka 2011, 2012, na nikamalizia, nikatoka Itegero 2014, ndio nimejiunga hapa Nairobi. Na hapa Nairobi nimefanya chini ya askofu wawili, nimefanya chini ya Askofu Reverend Cornelius Simiyu ambaye ni askofu aliyekuweko, alafu pia sasa hivi niko chini ya Askofu Evans Agalomba, na nimeanzia pale huduma Amza PAG, A Pool of Healing and Deliverance, na Mungu akanisaidia kwa miaka 10 nilikuwa pale kama mchungaji, nikatenda kazi iliyompendeza Mungu. Alafu mwishowe mwaka jana mwezi wa tatu tarehe 17 nikapata uhamisho wa kwenda pale Isili.
Ya masomo. Je, kama mwanafunzi siku zako za ujana na ama siku zako za kuwa darasani umekuwa na changamoto zipi ukiwa katika sehemu za masomo? Asante.
Actually, mpendwa, changamoto zipo and you can't run away from the challenges. Challenges are there to build you. Challenges are there to make you to come out as a strong person. Kwa hivyo changamoto ambayo nimezipitia, nakumbuka kuna wakati mimi nimekuwa nikitoka shule nikiwa kama ningali katika primary level, tulikuwa tunatoka shule tunaenda tunalimia watu, tunatoka jioni, kisha toka shule kama mwendo wa saa 10 unaenda unalimia mtu kuanzia saa 12 hadi saa 1 unalima shamba ya mtu so that you get that 50 bob. I remember mama yangu alikuwa akilipwa 50 bob akilimia mtu, mi nalipwa 30 bob nikilimia mtu. So you just imagine 50 bob and me being paid 30 bob. That is 80 bob, na lazima mkienda nyumbani mnunue chakula. So that is the way we survived and we can't complain because I know one thing, through those challenges God was preparing.
Kama mtumishi nabii wa Mungu tangu ulipofika Nairobi, je, mji huu unauona uko vipi?
Ya nilipoingia katika mji huu wa Nairobi mwaka wa 2014 kihuduma, changamoto zilikuwepo, maana kumbuka, nimetoka nyumbani, nimepata transfer, nimekuja hapa Nairobi. Umeliwacha kanisa kule nyumbani ambao lina tithe 50,000. Nilikuja hapa Nairobi nikapata kanisa la 3,000. Wapendwa, hilo siku give up, nilifanya kazi ya Bwana na ahimidiwe Mungu, maana alisimama. Kumbuka nilipokuja kupata chakula ilikuwa ngumu. I remember one day nikawa nimetoka ninaenda kazi kanisani, it was on a Sunday, na nilipotoka kwa nyumba Kayole nikapata mahali kumekuwa advertised ya kwamba katika bar wanataka mtendakazi, mtu wa kuuza kwenye bar, na pia hapo tu nje kwa hiyo kibao cha ku advertise wameweka mpaka pesa 7,000, na ukumbuke mimi kama pastor ninapata 1,700. Huyo ndio ulikuwa mshahara wangu wa kwanza kupata hapa Nairobi kama mchungaji. So I start now comparing myself. This is a business, they are looking for somebody Ambao wanataka wamlipe 7000, na mimi kwa kanisa ambao niko ninapata 1000.